Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business. Karibuni sana katika chaneli yetu ambayo inahusiana na mambo ya ufugaji pamoja na kilimo. Kama somo lilivyopita, niliwaahidi kwamba nitawaletea somo la namna ya kupunguza gharama za chakula katika ufugaji wa kuku, samaki pamoja na nguruwe. Ni ukweli kabisa kwamba wafugaji wengi sasa hivi hawana raha sana na ufugaji, hasa wafugaji wa kuku na nguruwe. Na hii ni kwa sababu ya kwamba chakula kimekuwa kwa gharama kubwa sana, na hivyo unakuta mfugaji hapati faida yoyote, mwisho wa siku anakuwa anapata hasara. Na ni kwa sababu ya aina ya mifugo ambayo tulionayo, ni mifugo ambayo kila siku inahitaji utoe hela mfukoni kwako ili iweze kula. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, endelea kuwa na sisi ili leo uweze kupata somo ambalo linaweza kukurahisishia ufugaji wako na ukaweza kupunguza gharama za ufugaji kwa kiwango kikubwa sana. Basi mpenzi mtazamaji, kabla hatujaendelea na somo letu la leo, ni kuombe uweze kusubscribe kwa kubonyeza hayo maandishi mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, lakini pia itakuja kengele. Basi mpenzi mtazamaji, somo ambalo nimewaandalia leo ni namna ya kutengeneza wadudu ambao ni funza au kwa jina lingine tunaita magoti, kwa jina la kikoloni magoti. Na hawa magoti au hawa funza ni wadudu ambao tunawatengeneza kutoka kwenye inzi. Inzi hao hao ambao unawaona nyumbani, housefly, ni wadudu ambao wanaweza kukusaidia wewe ukatengeneza chakula cha kwa ajili ya mifugo yako kama kuku, nguruwe pamoja na samaki. Na mpenzi mtazamaji, leo nitakupeleka hatua kwa hatua hadi mwisho wa siku tutaweza kutengeneza hawa funza au hiki chakula ambacho ni mbadala kinaweza kutumika kwa ajili ya mifugo yetu. Na nikuhakikishie mpenzi mtazamaji, kama utaweza kufuata hizi procedure vizuri na ukafanya kwa vitendo, ni hakika kabisa unaweza kupunguza gharama ya chakula kwa kuanzia 70% mpaka 80%. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hebu ambatana na mimi hatua kwa hatua ili uweze kujua namna gani unaweza ukazalisha hawa wadudu na ukapunguza gharama, ukaweza kupata kipato kikubwa kwa ajili ya kupunguza gharama za uzalishaji. Sasa mpenzi mtazamaji, hatua ya kwanza kabisa unatakiwa uandae mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki kwa ajili ya kuzalishia hawa wadudu wako, kwa sababu hawa wadudu wanatokana na mayai ya funza, mayai ya inzi. Kwa hiyo unatakiwa maeneo ya kutengenezea hawa wadudu ili waweze kuingia na kuweza kutaga mayai na yale mayai yaweze kukua na kuwa kwenye larva stage au kwenye funza, yanahitaji mazingira ambayo yanakuwa na kivuli, lakini pia ambayo ni yana unyevunyevu, hayahitaji mwanga wa jua. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unatakiwa uhakikishe kwamba eneo ambalo utalichagua kwa ajili ya kuzalisha hawa wadudu wako, hakikisha linakuwa na kivuli cha kutosha, lakini hakikisha linakuwa na giza, lakini pia kitu kingine, usiruhusu kukawa na kukawa kumekauka. Kwa hiyo eneo la lazima liwe na unyevunyevu. Kwa mpenzi mtazamaji, kama una nyumba ambayo imeezekwa na haitumiki au chumba ambacho haukitumii, kinaweza kikawa rahisi sana kutengeneza hawa wadudu au likawa ni eneo zuri kwa ajili ya kuzalishia funza wako. Sasa unaweza usiwe na chumba au usiwe na jengo ambalo limeezekwa kwa ajili ya matumizi hayo. Unaweza ukajenga kibanda rasmi kwa ajili ya kuzalisha hawa funza au ukajenga kitalu. Mfano kama sisi hapa kwetu tulichokifanya, tumetumia space iliyopo kati ya nyumba moja na nyumba nyingine, ambapo juu yake kunakuwa kuna paa ambalo linasaidia kuweka kivuli kwenye lile eneo. Tukajenga kitu kama kitalu ambacho tumetumia maboksi, na hayo maboksi ya singboard ndio tumetumia kutengenezea kitalu chetu, na humo ndani kwenye hilo boksi ndipo ambapo tunapokuwa tunazalishia hawa funza wetu.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo hakikisha hatua ya kwanza unaitengeneza kwa mazingira hayo. Hatua ya pili ni kuhakikisha kwamba ndani ya hilo eneo ambalo umeweka unatumia kuzalishia funza wako ni eneo ambalo linakuwa nyevu. Kwa hiyo hakikisha kama ni maji unamwagilia vizuri kwenye hilo eneo ili kupunguza joto lisizalishwe ndani ya kile chumba au ndani ya kile kitalu chako ambacho unatumia kuzalisha hawa wadudu aina ya funza. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, mpenzi mtazamaji, ni kuandaa vyombo. Hivi vyombo ndivyo vitakavyotumika kwa ajili ya kuweka chakula ambacho kitaliwa na hawa wadudu wetu. Baada ya inzi kutaga mayai mule ndani, mayai yale wanatakiwa wawe na chakula ambacho kitawafanya yale mayai yaweze kudevelop na kuwa funza. Kwa hiyo hakikisha unaandaa vyombo. Na mpenzi mtazamaji, usiingie gharama ya kununua vyombo vipya. Chukua vyombo ambavyo vile ambavyo hauvitumii. Kwa mfano, makarai ambayo yamepasuka, vindoo ambavyo vimepasuka, na vitu vingine hivyo kama hivyo ambavyo vina eneo kubwa. Hivyo vinafaa sana kwa ajili ya kuzalisha hawa funza wetu. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne ni kuweka chakula. Chakula ambacho sasa hawa funza wetu baada ya inzi kutaga mayai mule ndani watakuwa na watafikia kiwango ambacho kitafaa kwa ajili ya kuliwa na mifugo yetu, nikimaanisha kuku, samaki pamoja na nguruwe. Kwa hiyo utakachokifanya ni kuweka chakula. Na chakula hicho, mpenzi mtazamaji, sio chakula cha gharama sana. Utatumia pumba za mahindi, pumba za mahindi au pumba za mpunga au mashudu ya alizeti au mashudu ya pamba. Hiki ni chakula ambacho kinaweza kufaa kwa ajili ya hawa wadudu wetu. Kwa hiyo inzi watakapotaga mayai, yale mayai ili yaweze kukua na kufikia kwenye stage ya funza au hawa maggot, ni lazima yale mayai yawe na chakula ambacho watakula mpaka waweze kuwa na ukubwa ambao unafaa kwa ajili ya kutumika kwa wanyama. Hiyo ni hatua ya nne. Kwa hiyo utaweka chakula ndani ya vile vyombo vyako ambavyo tumevisema. Baada ya hapo vile vyombo utaweka maji, kile chakula utakiloanisha. Lakini epuka mpenzi mtazamaji, usiweke maji sana kile chakula kikawa tope. Kinatakiwa kiwe na unyevu ambao utaruhusu wale wadudu kuendelea kukua. Kwa hiyo utaweka maji kwenye pumba zako, utahakikisha zimeloana, lakini usizifanye zikawa kama tope. Ukishamaliza hapo, hatua inayofuata ambayo ni hatua ya tano, unachotakiwa ni kuhakikisha sasa unafanya vitu ambavyo utaweka vitu ambavyo pale ndani ya kile chakula chako utaweka vitu ambavyo vinaweza kuvutia inzi kuja pale na kutaga mayai. Sasa vipo vitu mbalimbali ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kuvutia inzi waje na kutaga mayai pale. Kitu kimoja ambacho ni rahisi pia, unaweza ukatumia kinyesi hicho hicho cha kuku. Mavi ya kuku yale unaweza ukayachukua mabichi ukayaweka pale ndani ya kile chakula chako, ukaweka pale, inzi wakaja watataga mayai pale. Lakini kitu ambacho kinatoa matokeo mazuri zaidi ni kutumia damu ya wanyama. Unachukua damu mbichi ya wanyama kama ng'ombe, mbuzi au damu hata ya kuku hiyo. Kwa hiyo utaenda machinjioni, unachukua damu yako ya kutosha, unakuja unaweka pale kwenye kile chakula juu, unaweka na maji kidogo ili kiendelee kuwa na unyevunyevu. Tayari hapo utavutia inzi kwa wingi sana. Na kadri inzi wanapokuwa wanavutiwa na kuwa wengi, wanapokuja pale watakuwa wanataga mayai mengi, na wanapokuwa wanataga mayai mengi, maanake ndio unapokuwa unazalisha hawa funza wengi sana. Na utakapokuwa unawazalisha wengi, maanake unazalisha ambao wanatosha idadi ya kuku wako, au utakuwa na chakula cha ziada kwa ajili ya mifugo yako. Hiyo ni step ya tano. Sasa baada ya hapo, hatua nyingine ambayo ni hatua ya sita ni ufuatiliaji. Mpenzi mtazamaji, usije ukafanya hivyo vitu vyote alafu ukaacha hapo ukasema basi utakuja upate wadudu. Lazima uweze kufuatilia zoezi lako, na lazima ulikague zoezi lako kila siku, asubuhi, mchana na jioni, kwa ajili ya kuangalia maendeleo. Hata basi kama utaweza mchana, lakini asubuhi na jioni hakikisha unaenda kukagua eneo lako. Na hii kukagua inatusaidia nini? Itatusaidia kuangalia maendeleo ya funza wetu wanavyoendelea kukua.
Hiyo ni moja, lakini mbili, tutaweza kuona vitu ambavyo vinaweza vikasababisha tusiweze kuvuna wadudu wetu. Mfano, kitu ambacho ni changamoto kubwa kwa ajili ya hawa funza ni sisimizi au siafu. Sisimizi pamoja na siafu. Hawa ni wadudu ambao wanaweza wakasababisha funza wako wote, inzi watakuja wametaga mayai, funza wameanza kuendelea kukua, lakini wao wakija wanakula wale wadudu wanakufa. Mwisho wa siku unakuta hufanikiwi kwa chochote. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unafuatilia mara kwa mara. Na hawa wadudu kama wakiwepo tunafanyaje? Hawa funza, hawa sisimizi pamoja na siafu. Kitu ambacho unaweza kufanya mpenzi mtazamaji ni kutumia oili chafu. Unachukua oili chafu unamwaga lile eneo. Na kama ni sisimizi tu hawa wa kawaida, unaweza ukawaondoa hata kwa kutumia maji. Unamwaga maji mengi ya kutosha chini ya lile eneo, wale sisimizi wanaondoka. Kwa hiyo hivyo vitu viwili vinaweza vikakusaidia kuondoa hawa sisimizi. Kwa hiyo hakikisha mpenzi mtazamaji unafuatilia zoezi lako mara kwa mara ili kuona maendeleo ya zoezi lako. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ukishafanya hivyo unasubiria ndani ya siku 5 mpaka 7 utakuta funza wako tayari wamekuwa na wanakuwa tayari kwa ajili ya kulisha wanyama wako. Sasa zipo namna mbalimbali ambazo unaweza ukatumia kulisha hawa funza wanyama wako. Mfano, unaweza ukawachukua wale funza moja kwa moja ukawapa kuku na wakala, au nguruwe na wakala. Na samaki unaweza ukachukua wale funza moja kwa moja ukaenda kwenye eneo la bwawa lako la samaki ukaweka na samaki wakala. Hiyo ni njia ya kwanza. Na utakuta wanyama kama ni kuku ukiwapa wanakula, wanafurahia kweli, kwa sababu ni chakula ambacho ni kizuri sana. Na kama sio hivyo basi unaweza ukaamua hawa funza ambao umewatengeneza ukawaosha vizuri, ukatumia kuwaosha, na wakishatoka lile tope ambalo umetumia ambalo lilikuwa ni ule uchafu wa kile chakula ambacho umewawekea wale, unachukua wale mayai au wale funza unaenda unawakaanga. Baada ya kuwakaanga unawakausha vizuri na kwenye jua. Kwa hiyo utakuwa umekauka vizuri kwa ajili ya kuwapaki. Unaweza ukawapaki na hawa funza ukaweza kuwatumia kama ingredient mojawapo ya kutengeneza chakula cha mifugo yako. Kwa mfano, badala ya kwenda sokoni kununua dagaa au uduvi kwa ajili ya kutengeneza chakula cha kuku au chakula cha nguruwe, hawa funza sasa ndio wanabadilika, wanakuwa mbadala wa dagaa. Kwa hiyo tayari hapo utakuwa umesave cost za kununua dagaa kwa kiwango kikubwa. Na mpenzi mtazamaji, unaweza ukawa huna mifugo lakini ukaamua ukafanya biashara ya kuuza tu funza hao ambao umewakausha vizuri kwa namna hiyo kwa wafugaji wengine, na utaweza kuwauzia wafugaji kwa ambayo, kwa sababu hukutumia gharama kubwa sana kwa ajili ya kutengeneza hawa funza wako. Na tafiti zinasema kwamba hawa funza wana protini nyingi sana na wana fati nyingi sana kushinda dagaa na uduvi hao ambao tunawatumia kwenye kutengeneza chakula cha mifugo. Kwa hiyo ni wadudu ambao ni wazuri sana kwa ajili ya kutumia kwenye kutengeneza chakula cha mifugo. Sasa mpenzi mtazamaji, hizo ni njia. Basi mpenzi mtazamaji, hii ni njia mojawapo ambayo unaweza kuitumia katika kupunguza gharama za uzalishaji wa chakula katika mifugo yetu. Mpenzi mtazamaji, usikose mwendelezo wa somo hili ambapo tutaenda kuangalia namna gani ya kutumia nafaka tuweze kupunguza pia gharama za chakula kwenye mifugo kwa kutumia nafaka. Basi mpenzi mtazamaji, ni kuombe kama ndio mara yako ya kwanza ya kuangalia chaneli hii na huja subscribe kwenye chaneli yetu, uweze kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na itakuja kengele, hakikisha unaibonyeza ili utaweza kupata video zetu mara kwa mara. Asanteni sana kwa kuangalia, lakini pia tukutane kwenye somo lingine linalokuja. Asanteni sana.